Katika mahakama nambari 12 mjini Nakuru kulikuwa na shambulio la aina yake. Hii ni baada ya mshtakiwa Michael Kahoro kukasirishwa na hukumu iliyotolewa dhidi yake. Jaji Eunice Kelly alimfunga miaka 3 gerezani pasi na ufahamu kuwa mshukiwa huyo alikuwa na bisibisi, yaani screwdriver, aliyomchoma nayo hapo hapo mahakamani.
Was able to stab the magistrate at her elbow, stabbed her about six times.
Hakukomea hapo baada ya kisha kumgeukia aliyemshtaki Edith Adhiambo na kumdunga mara kadhaa shingoni.
Akaenda akadunga the complainant on the neck. Ndio sasa sisi tukaanza kuscream, tukianza kutoroka venye walisema mlango ifungwe. Ndio akakimbia hapo nje akaenda akashikwa.
Kisha akamgeukia afisa wa usalama aliyekuwa karibu naye na kumwacha na jeraha la mkononi.
Screwdriver kwa mkono after judgment ishapitishwa, but tukuwa tumejua kwa na hiyo instrument kwa mkono.
Wote waliojeruhiwa wakiwa ni wanawake, kuwalazimu kutafuta matibabu ya dharura katika hospitali ya kibinafsi. Michael Kahoro alikuwa ameshtakiwa kwa kosa la uvamizi. Huenda siku zake zikawa ndefu zaidi akiwa rumande na kutarajiwa kufikishwa tena kotini siku ya Jumatano. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.